Jiji la Nakuru atueleze hali ilivyo kuhusiana na mtihani huu wa KCSE. Chichi Josephine, iwapo unanipata, hali ikoje na wanafunzi washaanza shughuli nzima? Najua mtihani wa Kiingereza unaendelea, na hali ikoje na wana hisia ni zipi kuhusiana na mtihani huu mwaka huu?
Ni kweli nimekuwa nikifanya darubini kwenye shule tofauti tofauti katika kaunti na hususan jiji la Nakuru ili kuweza kuona tathmini ama kuweza kutathmini hali ilivyo hususan kwenye shule za upili. Naeleke kwamba pale ambapo nimesimama ni kwenye lango la shule ya upili ya Menengai ambapo labda kwa ufupi tu nikueleze Joash, ni kwamba hatujaruhusiwa kuweza kuingia ndani, lakini elewa kwamba ni mojawapo ya shule ambazo hii leo zinaweza ama wanafunzi wake wanaweza kukalia mtihani wa KCSE ambao ni mtihani ambao unaendelea kwenye taifa la Kenya. Na hivyo basi licha ya kuwa hatujaweza kuwa tukiingia ndani, tumeweza kupata tu ripoti ya kwamba kwa sasa wale wanafunzi ambao wako nje, iwapo mpiga picha wangu atakupa taswira hiyo, ni kwamba kwa sasa wako kwenye mapumziko mafupi baada ya kuweza kukalia mtihani wa hisabati ambao ni wa kwanza, na hivyo basi watakaporejea ndani watakuwa wakiukalia mtihani wa Kiingereza. Na hivyo basi pia nikueleze kwamba katika kaunti ya Nakuru tulikuwa tumeweza kuzungumza na yule ambaye ni kamishna wa kaunti ambaye aliweza kusema kwamba kote na ndani ya shule zote za upili ambazo hii leo wanafunzi wanaweza kukalia mtihani wake, usalama umeweza kuimarishwa. Na hivyo basi hadi sasa kulingana na kile tumeweza pia kushuhudia hapo ndani ni kwamba taswira ni hali katika eneo hili kama katika shule hii iko shwari kabisa. Wanafunzi kulingana na vile ambavyo labda nitakuwa nikisema ni kwamba wako sawa na labda wako tayari kuweza kukalia mtihani wao wa pili ambao utakuwa ukiendelea baada ya kutoka kwenye mapumziko mafupi ambao ni mtihani wa Kiingereza. Na hivyo basi nikaweza kukueleza kwamba kamishna wa kaunti hii ya Nakuru aliweza kuhakikishia usalama wa wanafunzi wakati ambapo watakuwa wakiendelea na mitihani hiyo, lakini zaidi ya yote waliweza kuweza kuambiwa kwamba kisiweze kuonekana kwamba kutakuwa na wanafunzi ambao labda watakuwa wakijihusisha na wizi wa mitihani. Hivyo basi ni swala ambalo labda nitazidi kupiga darubini kwenye shule tofauti tofauti, elewa kwamba ni mojawapo tu ya shule ambazo nimeweza kutembelea. Pia tutakuwa labda tukiweza kwenda kwenye shule zingine za upili. Kuna shule kama ya Moi, ya upili ya Moi ambayo iko katika upande wa pili wa mji wa Nakuru, ambapo labda tutaweza kujua taswira itakuwa vipi pale. Lakini kwa sasa hali ni shwari, wanafunzi kwa sasa wako kwenye mapumziko baada ya kuweza kufanya mtihani wa hisabati, lakini watakuwa wakirejea ndani kuweza kufanya mtihani wa Kiingereza. Lakini ile ambayo taarifa ambayo tumeweza kupata kutoka ndani ni kwamba katika shule ya Menengai zaidi ya wanafunzi 300, hao ni wanafunzi 409 wanaweza kuwa wakiukalia mtihani huu wa kitaifa, na ambapo hii ni moja tu ya shule ambazo labda tutakuwa tukiangalia kwa undani zaidi, na pia tutakuwa tukiangalia zingine nyingi ambazo ziko katikati mwa mji wa Nakuru na viungani mwake. Hivyo basi kwa sasa niruhusu tu niweze kupiga darubini kwenye maeneo haya na kwenye shule zingine za upili kuweza kujua taswira iko vipi. Sina la ziada, Joash, chukua usukani. Mimi ni Chichi Josephine.
Naam, shukran sana Chichi Josephine ukitujia mubashara kutoka gatuzi la Nakuru kutujuza matukio na vilevile matokeo kuhusiana na mtihani wa KCSE kutoka eneo hilo. Mtazamaji, tunaendelea kuzamia masuala hayo na tunakujuza kadri muda unavyozidi kusonga. Mtihani wa KCSE ukianza rasmi hii leo kote nchini, wafungwa 19